Shemeji.
Niambie shemeji.
Karibu.
Bwana mwenyewe anafanya msafi hapo mwenyewe.
Najua tena asubuhi.
Sasa shemeji. Muuliza ndugu yangu hapa si yupo au umetoka?
Yupo bafuni huko anaoga.
Ah, sawa sawa.
Ah, Doni.
Eh, niambie ndugu yangu.
Ah, sawa. Kulikoni? Mbona asubuhi asubuhi wa nyumbani mwa watu?
Hapa kunaambia hivi ndugu yangu.
Ah. Hey. Sasa ona shangaa nini? Mbona mimi nikija pale kwako pale nashushuliwa na mkeo? Utia hata neno moja pale. Yaani muongei hata neno moja. Na kunguta makalio natembea. Sawa bwana. Alafu sasa uko kwa huna hata aibu. Huna hata stamili. Usimami kama mwanaume, anakuja pale baba yako, unashinda hata kumkaribisha vizuri. Unamwacha tu. Anashushuliwa pale na mkeo, unamsindikiza anaondoka. Hivi kwa una akili timamu kweli ndugu yangu wewe?
Kwa mimi mwenyewe sipendi ndugu yangu. Kwa yote yanayotokea pale nyumbani. Ila tu sina uwezo.
Haya sasa. Fanya umtafute baba yako. Yaani fanya umtafute baba yako. Zungumza na babako vizuri, muombe radhi ili akusamehe. Kama sivyo, laana nakukaribia. Laana unayo baba. Laana unayo. Eh, hivyo yani.
Usiseme hivyo ndugu yangu bwana. Sema nini? Wacha mimi niwe nyumbani nikafue bwana.
Haya. Nenda ndugu yangu, maana usije kachelewa kapigwa kichapo bwana. Kachezea kichapo hii, maana namjua mkeo.
Haya bwana ndugu yangu.
Maana ni anodi lile. Ah? Ah. Ah, hapana.
Yani kupata kwangu mikosi, Mungu ndo anajua. Natamani kuona wewe lakini mimi bado. Siyo siri kitaa, wananicheka ye, nimekuwa kama kichaa, wananiteta ye, siyo siri kitaa, wananicheka ye, nimekuwa kama kichaa.
Wifi. Kumbe boko ushajua. Eh. Hata kuniita. Jamani wifi, si ulilala?
Hata kama nikilala. Kwa ndo siamu. Wifi, nilikuwa naomba niulize. Eti yule mkaka anakaa wapi na anaishi na nani?
Ah, yule rafiki wa kakako.
Huyo huyo.
Doni. Doni anaishi na mwanamke. Ila huyo mwanamke ni bondia. Ah, mkali sana. Yaani Doni akienda tofauti na matakwa ya yule mwanamke, kipigo anachokipata kitamwonea huruma.
Sasa wifi, inawezekanaje kwenye hilo? Kwa sababu mimi ninachokijua mwanaume ni nguzo ya familia. Anakubali vipi kupelekeshwa na mwanamke na kupigwa? Au utakuwa amemloga?
Wifi yangu, mimi na wewe ni wageni kwenye hili.
Haya, yangu sasa tumwachie mtoto mwenyewe. Mambo kaka.
Poa, vipi?
Safi mzima.
Mzima, uko poa?
Poa.
We Doni. Haya tuondoke. Tuende.
Ndio nini sasa lakini?
Eh, huyo ndo mama la mama. Kagwaduka kangi mwa Kichina. Na hapo bado.
Haya, tufanye kilichotuleta.
Mfatenge tuyaleta. Mambo achana umbea.
Hivyo vitu au? Hebu fanya haraka.
Si mke wangu, kwa tatizo gani mpaka unapiga kelele muda wote?
Kwa hiyo wewe umeamua kushikana mikono na demu wako mbele yangu, si ndio? Na yule ndo kwa wenu, ehe.
Mke wangu, mimi sio kwa hali yangu. Yule mwingine ni shemeji yangu na yule mwingine ni wifi yake. Kushikana mikono isikufanya kwa tupo tofauti. Hakuna kitu kama hicho.
Nisikilize kwa makini. Na huyo rafiki yako akitaka kuonana na wewe, aje hapa hapa nyumbani, sijui unanielewa? Na tena aje kwa adabu. Nadhani timbwili langu unalijua. Umenipata hapo?
Hebu mke wangu achana na hizo habari bwana. Kama kwake wache niende tu. Kwani kuna shida gani?
Sirudi tena matapishi. Ninachokiongea na maanisha. Si unanielewa vizuri? Naomba chukua vitu jikoni kupika. Ushanielewa? Kupika na njaa.
Sasa mke wangu ndo amekuwa hayo.
Nishaongea, nishamaliza.
Mke wangu. Mke wangu.
Naona mwanangu uko Naona mtoto una chati sana mwanangu. Au jana umechapa sana. Fresh mambo.
Fresh good.
Kama gawa.
Sikiza sasa, shika.
Mbona yenyewe ndogo sasa?
Hivi we kaka, unanichukulia mimi wa kifua sana eh? Sikiza nikwambie kitu kimoja eh, mimi 32 kipaji, si umenielewa? Hapo sikiza, sio kwa sababu nimeonekana ukanichukulia mimi kolo. Hapa viwaza. Kwenye game kitambo toka enzi ya chai babu. We vipi bwana?
Mimi nimeshasema siendi huko kwa hela hiyo bwana.
Hi?
Wewe vipi? Oh, karibu bro. Fresh karibu.
Fresh. Kilo yako shilingi ngapi mwanangu?
Ah, kilo yako buku tu.
Ah, buku.
Eh, achana na huyo ngedere.
We, kaka koma, kwa unaona wazazi wewe? Alafu na wewe kaka, wewe bodaboda nyingine zaidi ya hii tu.
Dada basi aisha. Wewe bro, alikuwa anaelekea wapi?
Poa. Ah, huyo anaelekea huko huko kilo yako na yeye.
Kilo yako.
Eh.
Tulisema ile buku kilo yako.
Buku eh.
Fresh mwanangu.
Unaenda au?
Mpe. Peleke fresh mwanangu.
Fresh fresh.
Kaa tuondoke babu hapo.
Kwenda wewe.
Twende ndio.
We nini wewe?
Wewe vipi bwana?
Ah.
Tena 200 200 ndo kitu gani?
Unaona 200 sio hela.
Ndogo sasa.
Asante.
Alelele, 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 alelele. Nikijaribu kupapasa, labda macho tafumbua, ndo inazidi mikasa mpaka nashindwa kupumua. Japo maneno ni mengi napewa ya kunikatisha tamaa, ila na mimi bado nazidi kupambana, pambana mchana usiku, bado bado siko sawa, napambana bado oh.
Mamdogo. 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 Mamdogo.
Jua usiku silali mama, silali yo.
Mamdogo.
Bonile.
Wow, jamani. Hey, shoga yangu umenenepa.
Ai. Haya, mimi na wewe uninipa nani? Maana uko shule sijui kama ulikuwa unasoma kweli.
Umeanza. Umeanza. Umeanza kabisa. Kwa hiyo shule ulikuwa unasoma nini mama? Yaani kuna kutoka kama unazi kero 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 basi ndio basi niumue na tena umeanza. Shule shule jamani.
Basi udugu basi.
Ah.
Nakujua mwanangu.
Hujanipokea hata begi. Kwanza nyumbani hapa haupo, sijui nakuzuia mtaa gani.
Mimi nilikuwa kule mwezi unaikaika zangu jamani kumekucha.
Ila shoga yangu naye hujapoa, mambo yako yamechangamka.
Napoaje napoaje unavyoniona?
Ah! Basi shoga yangu kwanza nimechoka. Naomba kwanza nioge. Nikishaoga
Kwa begi ndio umelitupa kule.
Nimechoka kama unajua nimetoka mbali. Kwa sababu kuna bodaboda kanichanganya huko katikati na kwamba nisielewe na kwamba nimechoka kwanza nioge, alafu nikishaoga unikie kwanza maji ya kunywa ni.
Yaani kufika tu ushachanganywa. Kwa vizuri. Ha? Karibu.
Na unipokee vizuri na hata
Mimi nikupokee. Za masomo.
salama tu mama, sijui wewe hapa.
Nipo kama unavyoniona. Sipoi siboi mama yako.
Kweli nakuona.
Na uko shule umeenda kusoma ama ndio umeenda kufanya mambo yako? Maana wewe naye mwanangu mwenyewe nakuelewa.
Mama umeanza. Tena umeanza pakubwa tu. Sasa mama, uko shule umenipeleka nikasoma nikacheza. Mambo yasiwe mengi. Utaona matokeo.
Ai. Nataka nione matokeo.
Sawa. Wewe kaka vipi? Mpaka huku kwema?
We koma wewe. Nyo, babako mdogo huyu kuwa na heshima.
Mke wangu, taratibu bwana. Inawezekana kanifananisha huyo. Labda tu nitambulishe.
Anaitwa Bonele.
Haya, mimi nipo ndani.
Na wewe jishike ukajishikilie babako mdogo. Maana nakuelewa mwanangu jinsi ulivyo. Jishikilie mama.
Mama, mama. Mama kwani pale baada ya kitu gani mama kwa nasamii jishike nikajishikilia mamangu? Mama, toka lini nilisikia nyoka tuka za chura? Mtoto wa nyoka ni nyoka tu.
Aka.
Na zangu ndani kwanza nimeshachoka.
Ai. Ai. Aka.
Ah! Bonele. Mambo.
Poa.
Jamani za siku.
Salama.
Bonele.
Mimi hapa.
Haya, niliposuka hivyo shule umemaliza.
Binadamu bwana. Kwani wewe mwalimu mkuu au mamangu mzazi?
Kumekucha. Kwanza kwani kuna ubaya jamani nikikuuliza hivyo?
Naona kuna kitu nakitafuta kaka. Mama nataka kuamsha mashtani yangu yale alolala. Kaka, kama huna cha kusema, kisha njia babu.
Oh, nivumilie, kesho nitapata mama. Kesho. Oh, nivumilie, kesho, kumbuka nepanga rabana. Alele, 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 alele. Nikijaribu
Kulikuwa na baba na kikombe.
Na mimi nimekuja nimimine chai.
Kama umechangia hii chai, mimi na uone.
Yani kupata kwangu mikosi, Mungu ndo anajua. Natamani kuona wewe lakini mimi bado. Siyo siri kitaa, wananicheka ye, nimekuwa kama kichaa, wananiteta ye. Siyo siri kitaa, wananicheka ye, nimekuwa kama kichaa, wananiteta ye. Ninavyoitafuta kwa kasi, nasema kesho nitapata riziki yangu, kumbe manati, kipago kimekatika. Jua usiku silali.